Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tunakwenda na tiki taka kwa Mkapa, tiki taka kwa Mkapa, rudia tiki taka kwa Mkapa. Jumamosi tarehe 5 saa 11 jioni, kauli mbiu yetu nchi nzima tunaimba tiki taka kwa Mkapa. Maana yake nini? Tunataka sio tu tushinde, lakini tunataka tuburudishe, tunataka tufundishe mpira wa Tanzania. Simba principle kuu, yani ukishapenda Simba maana yake unapenda burudani. Mwana Simba, ukiamua kupenda Simba, chagua pamoja na ushindi, unapenda kuwa entertained, unapenda kuburudishwa. Tunakwenda kuwaburudisha mamilioni ya Watanzania kwenye uwanja ambao sisi kwetu ndio machinjio ya wageni wetu, na tumeiweka kauli mbiu hii ireflect na neno Mkapa kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimataifa inachezwa baada ya kufariki kwa mzee aliyeujenga ule uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kumwenzi mzee Mkapa kwa kupiga pasi nyingi na magoli ya hatari kudadadeki. Hatuendi kucheza tu, tunakwenda na kuburudisha. Na nikisema maana yake Simba imesema, na wachezaji saizi wanakula wananiangalia. Nasema mwanamume yule anasema anamaanisha. Mwenyekiti katoka kuongea, hatuwadharau Plateau. No matter kwamba tumewafunga, wala isiaminike kwamba mechi ishaisha, lakini kwa Mkapa kutoka labda na mizinga Nabii Musa, lakini hivi hivi hapo tatu ya radhi. Wana Simba, mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatwendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile, kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi, kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champion. Ndio maana ndio kucheza ligi ya mabingwa. Hajapewa hisani, hii sio hisani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha, kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu, iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa za wanazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda, wala kwa sababu ya Haji Manara, wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote ule, tukiwa wamoja tu, tukikubaliana lile neno la wazee wetu Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki. Hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, Sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zimepitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sishazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza ukaenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukaona shangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutuzomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tutete tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa nunua kingamuzi tena siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000, unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu.